Nguvu ya urejesho, anointing for restoration. Tunaangalia sana sana nguvu ya Mungu ambayo tuseme iko katika damu ya Yesu na mwili wake, inaweza kufanya urejesho. Sababu Yesu anasema nimekuja kurejesha, kutafuta na kurudisha kile kilichopotea. Kwa alikuja akafa msalabani, akamwaga damu yake na akatoa na mwili wake kwa ajili ya kurejesha kile kilichopotea, kwa ajili ya kurudisha kile kilichopotea. Na hauwezi ukarudisha mpaka kwanza umemgundua mwizi wako. Ukishatambua mwizi ni nani, ndipo unapoweza ukafanya urejesho. Mithali 6:30 na 31 inasema watu hawamdharau mwizi akiiba ili kujishibisha iwapo anaona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Kwa hatua ya kwanza ni kutambua mwizi wako. Mwizi asipokamatwa, vilivyoibwa haviwezi kurejeshwa. Ni mpaka kwanza mwizi amejulikana, ametambulika, amefahamika, ndipo vilivyoibwa viweza vikarudishwa. Na mwizi ni nani? Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, bali mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa mwizi ni shetani. Mwizi ni shetani. Tangu bustani ya Eden mpaka sasa mwizi ni shetani. Aliyeiba utukufu wa Adam na Eva ni shetani. Aliondoa ile taji ya kifalme iliyowekwa juu yake ni shetani. Ndio maana taji ya ufalme ilivyoondoka juu ya kina Adam na Eva, kila kitu ambacho Mungu alikiweka kiwasaidia kwenye maisha yao kiligoma kurespond upande wao. Kwani kwa sababu kinachofanya mazingira ya kubali kwenda nao kilikuwa hakipo. Na Yesu alivyokuja alishughulika na yule ambaye aliiba. Ndio maana akasema kwenye Yohana 10:10 kwamba mwivi anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu, ila mimi Yesu nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 unasemaje? Nachelea kama vile nyoka alivyowadanganya wakina Eva kipindi cha bustani ya Eden. Kitu kimojawapo ambacho shetani anafanya ni kuharibu fikra za mtu. Anaharibuje fikra za mtu? Anaondoa ndani yake ile thamani ya Injili, thamani ya neno la Mungu. Asione uzito wa neno kwenye maisha yake, asitambue kile kitu ambacho Mungu anasema naye, asione umuhimu wa yeye kuwa na fellowship binafsi na Mungu, asione umuhimu anaweka namna ya kupuuzia mambo fulani hivi ya kimungu. Anapuuzia mambo ya kimungu, anapuuzia neno la Mungu. Vile neno linavyosema halichukulii kwa namna linavyosema. Vile ambavyo andiko linasema halichukulii kwa namna linavyosema. Kila kitu anachukulia poa. Anamwona Mungu kama mshikaji wake, anamwona Mungu kama jamaa yake, anamwona Mungu kama binamu yake. Kwenye mambo ya kwake anaweka kipaumbele, kwenye mambo ya Mungu haweki kipaumbele. Kwenye mambo ya kwake anakuwa serious, kwenye mambo ya Mungu hawi serious. Kwenye majukumu ya kwake yuko radhi kulala macho, ila kwenye majukumu ya Mungu hataki kujigusa. Kwani sababu anawafanya watu waone, wapuzie, wasione uzito, wasione maana. Anasema anaharibu fikra. Ndio maana kwenye Wakorinto ile sura 4 mstari wa 4 anasema ikiwa injili imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione nuru ya injili. Kwa kuna kitu kikiachiliwa na usione kilichomo ndani yake, usipoona uzito huo, una uhakika kabisa kwamba uko kwenye shambulizi, uko under attack. Mungu wa dunia hii amepofusha kuna sehemu ya fikra yako. Bado namkiri Yesu, ila kuna mambo ya Mungu hutaki kujiweka. Bado namkiri Yesu, ila kujisacrifice kwa ajili ya Mungu huwezi. Na Biblia inasemaje? Anasema hivi, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Warumi 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kuna namna anapofusha fikra zako. Mambo yako ya kimwili yanakuwa kipaumbele kuliko mambo ya Mungu. Mambo ya mwili yanakuwa kipaumbele kuliko mambo ya rohoni. Sometimes usingizi unakuwa mtamu kuliko kuamka. Sikiliza nikwambie, usipotambua adui wako hauwezi kupiga hatua. Kuna mwingine adui yake ni usingizi. Kuna mwingine adui yake ni kupuzia mambo. Kuna mwingine adui yake ni uvivu. Sikiliza, kuna mambo ambayo haijalishi umeokoka kiasi gani, usipojua adui yako hauwezi ukapata ushindi ambao Mungu amekusudia. Biblia inasema sisi ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Lakini huo ushindi ambao Mungu ametutangazia hautaonekana mpaka kwanza mwizi nani adui wa kwako umemtambua. Shetani anaweza kapita kwenye udhaifu wa kwako mbalimbali. Kuna mwingine anapenda kitanda, Kuliko kawaida. Kuna mwingine anapenda social media kuliko kawaida. Kuna mwingine anapenda TV kuliko kawaida. Kuna mwingine anapenda movie kuliko kawaida. Kuna mwingine ni dharau tu. Kuna mwingine hataki kusikia tu. Sikiliza, kama hausikilizi mambo ambayo wengine wanakuambia, hautapata mtu akusikiliza kwenye maisha. Sikiliza nikwambie, usipomsikiliza mtu ambaye yuko juu yako, hautapata mtu ambaye atakusikiliza na wewe. Usipokuwa mtii kwa wengine, hakuna mtu ambaye atakutii na wewe. Lazima kwanza utambue adui yako. Jichunguze mwenyewe ujue adui yangu ni nani. Adui yako ni nani? Je, ni kitanda? Angalia kulala kwako. Jifunze hata kwa Yesu. Wanasayansi wanasema unalala masaa 8. Ni kweli kabisa, lala masaa 8. Juzi Yesu alilala masaa 8. Hamna mahali Yesu alilala masaa 8. Soma Biblia yako vizuri. Hakuna chelewa kulala na anawahi kuamka. Wewe unalala saa 2 jioni. Unaamka saa 3 asubuhi au saa 2 asubuhi. Ila mchana lazima ulale. Ukikaa kwenye daradara utalala. Ukikaa mahali utalala. Ukikaa kwenye movie, kwenye series utakaa masaa na masaa unaangalia series. Ila neno haupiti. Kuabudu hauabudu, maombi haufanyi. Sikiliza, kama haujampa Mungu nafasi ndani ya moyo wako, hatakupa nafasi kwenye maisha yako. Kama haumpi Mungu nafasi ndani ya moyo wako, hatakupa nafasi kwenye mazingira ambayo unaishi. Kama Mungu, okay, unategemea hujampa Mungu nafasi kwenye maisha yako, afu unategemea yeye akupe nafasi mbinguni. Kwa hiyo kama Mungu hafaidiki na maisha yako, uwe na uhakika hata kufaidisha na ufalme wake. Ili ufaidi ufalme wake, ni lazima na yeye afaidi maisha yako. Kuna namna usipokaa mkao wa kumfaidisha Mungu, Mungu hata kaa mkao wa kukufaidisha wewe. Ili ufaidi mambo ya ufalme, lazima kwanza yeye afaidi mambo ya kwako. Na sikiliza, hautaanza kufaidi mambo ya kwake kwanza mpaka yeye amefaidi mambo ya kwako kwanza. Kwa sababu anajua mwanadamu ana kigeugeu. Yeye Mungu anasema mimi Mungu sina kigeugeu, kanuni za kwangu na taratibu za kwangu nitafanya. Kwa hiyo yeye yuko ana utaratibu wa kwake lazima aufuate, ila hana uhakika na mwanadamu. Na ndio maana kwenye maisha haya anaanza kwanza kutazama mwanadamu ndipo nafanya. Ndio maana anasema mimi ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa anapima kwanza, then anarespondi kwako. Harespondi kwako mpaka kwanza umeanza. Ndio maana anasema kwamba niiteni nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Kwa haujaita haitiki, na hajaitika hakuonyeshi. Kwa usipoita hata kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba unaanza wewe kwanza, ndipo Mungu anafuata. Mungu haanzi kwanza, unaanza wewe. Alishaanza kumleta Yesu akamaliza. Ni swala la kwako kuanza kushughulika na mambo ya ufalme wake ili yeye ashughulike na mambo ya kwako. Mwingine adui yake ni comfort zone. Hataki kutoka mahali alipo. Madam tu ana uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni, amemaliza. Hajigusi kwenye mambo mengine. Yupo tu, hajiongezi. Mwingine fikra zake zimedumaa, hawazi mara mbili mbili, ametulia, amerelax. Madam ana uhakika wa kula asubuhi, kula mchana, kula jioni, amemaliza. Ana uhakika wa kupata 2000 mbili, amemaliza. Sikiliza, hapo ulipo ni padogo kuliko kule ambako unatakiwa kufika. Maisha Mungu ameweka yawe ni adventure kila kukicha. Ukifika hapa, hiyo mlipofika inakuwa ni mwanzo wako kwenda mahali pengine. Jiangalie adui yako ni nani? Sababu usipomtambua adui yako hauwezi kuvuka. Kitu kimoja ambacho shetani anafanya ni kuondoa ule uzito wa mambo ya Mungu kwenye moyo wa mtu. Anaondoa ile hamu ya mambo ya Mungu, ya Mungu kwenye mambo ya mtu, kwenye moyo wa mtu. Anaondoa mtu, anamfanya mtu asione ile thamani ya mambo ya kifalme kwenye moyo wake. Anamfanya mtu apuzie mambo ya Mungu. Na hiyo ndio njia ambayo alitumia pia bustani ya Eden. Na alipopuzia kile kitu, alipoondoa uzito wa neno la Mungu ndani yake, mwanadamu akapotea na shetani akampata. Jinsi ambavyo neno la Mungu naona lilivyo jepesi, lakini ndiyo tegemeo kwenye utendaji kazi wa maisha ya mtu. Neno la Mungu ndio limebeba nguvu ya wokovu kwenye kile eneo la maisha ya mtu. Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ile uwezo maana ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwenye eneo lote lile la maisha ya mtu. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Kwa shetani anajua kwamba akiacha ukaiona uzito wa neno lake, ukaona uzito wa ufalme wa Mungu, ukaona uzito wa mambo ya Mungu, ukaona uzito wa mahusiano yako binafsi na Mungu, utapata wokovu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa anachokifanya anakupa kuona kitu kingine. Waebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Waebrania sura ya 11.
Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Maana yake vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Anasema kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, ulimwengu make na kila kilichomo kiliumbwa kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu ni neno ambalo linabeba nguvu isiyoonekana kwa jinsi ya macho. Kwa hiyo kama kitu kiliumbwa kwa neno la Mungu, uwe na uhakika kitakuwa sustained kwa neno la Mungu, kitakuwa developed kwa neno la Mungu, kita excel kwa neno la Mungu. Kwa ukiminus neno kwenye eneo lolote lile la maisha yako, unakinyima kile kitu kukua, unakinyima kile kitu kusonga mbele, unakinyima kile kitu kujitanua, unakinyima kile kitu kufika kwenye kiwango ambacho Mungu alikusudia kifike. Kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote ambavyo vimeumbwa duniani vimeunganishwa ndani ya nguvu iliyomo ndani ya neno la Mungu. Kwamba kwenye neno la Mungu kuna nguvu ambayo imevishikilia vitu vyote ambavyo vimeumbwa. Kwa hiyo kwenye kila kitu ukiondoa neno, unaondoa nguvu ambayo inavishikilia vile vitu. Kwa hiyo kadri ambavyo unaona neno la Mungu ni jepesi, limeshikilia hatima ya maisha ya mtu, limeshikilia hatima ya ulimwengu, limeshikilia hatima ya kila kitu ambacho kipo duniani, kwamba vyote vimeshikiliwa, vimewekwa na kuunganishwa kwenye nguvu iliyomo ndani ya neno la kwake. Wakorintho wa pili 10:6 nasema tena, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Amen.
Okay, anachokitafuta nini pale? Ile utii, utimilifu wa utii. Lakini ni kwamba mambo haya yanatokea pale ambapo utii wako umetimia kwenye jambo husika. Kwenye eneo fulani utii wako ukitimia kwenye hilo eneo, ile nguvu iliyomo ndani ya neno lake, ambao vitu vyote vimeshikanishwa na kuunganishwa kwenye hiyo nguvu, ndipo inapoingia kazi kufanya, ndipo inapoingia kufanya kazi kwenye eneo la kwako juu ya hilo eneo, na ile nguvu ambayo inaleta utimilifu kwenye hilo eneo inatimia. Nasema kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havifanywa vitu vilivyo dhahiri. Maana nguvu iliyomo ndani ya neno ndio iliyoumba kila kitu duniani, na kila kitu kinakuwa sustained, kinashikiliwa na kuongozwa na kukuzwa na kutunzwa kwa neno lake. Anasema vitu vyote vimekusanywa na kufungamanishwa na kuunganishwa kwenye neno lake. Then anasema utii wako unapotimia, utii wako unapotimia, ile nguvu iliyoshikilia, ile nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu iliyoshikilia ile eneo la kwako ambayo unataka Mungu alifanyie kazi, inaachiliwa na kuingia kazini ili kuzalisha yale ambayo unapaswa kuzalisha. Lazima utambue kwamba kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hakuna kitu kitakachozaliwa tena bila neno kuwepo. Kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu na kila kinachoonekana kiumbwa kwa neno la Mungu, una uhakika matokeo unayoyataka yatazaliwa na neno pia. Itategemea ni neno lipi, la Mungu wa herufi ndogo au Mungu wa herufi kubwa, ila lazima neno liwepo. Ndio maana hata mtu akienda kwa mganga ataambiwa vitu, atapewa neno na atapewa taratibu na atapewa masharti na atapewa mambo kutimiza. Kwa sababu nini? Utii unapotimia. Ndio maana hata upande wa pili wasipotimiza utii, wasipokuwa watii 100% kwenye maagizo waliopewa, ile nguvu inafeli. Kwani kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ili mambo yatokee, ili nguvu iliyoshikilia mambo iachiliwe kutenda kazi kwenye maisha ya mtu, lazima utii uonekane kwa 100%. Shetani hana kitu kipya, anakopi vitu vya Mungu. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, walifika mahali mmoja akaenda kupigana na mji mmoja wa Ai. Mungu alipa masharti fulani. Kuna mtu akaenda akachukua vitu ambavyo Mungu alisema wasichukue na akavificha. Nguvu ya Mungu iliyo kwa upande wao inawasaidia kupigana vita na kushinda vile vita. Ilikaa kimya. Ilipokaa kimya, angalia kilichotokea. Walipigwa mpaka Yoshua akarudi kuuliza kwa Mungu, Mungu, mbona umetuaibisha? Nini shida? Mungu akasemaje? Kuna mtu alienda kinyume. Soma Samueli wa kwanza sura ya 16, 15 na 16. Wakati Mungu amemwambia mfalme Sauli akapigane na Waamaleki, akawaangamize wote, akaangamize wanyama wao na asiache mtu hata mmoja. Akaenda akachukua wanyama wanono aje kuwatoa sadaka, na akamwacha mfalme Agagi. Mungu akachukia na ufalme wake ukaondoshwa pale pale. Sauli ameenda akamwambia utii ni bora kuliko dhabihu na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa anamwambia Sauli, umeenda umepigana vita ndio, umewapiga wengine wote ndio, umeangamiza wanyama wengine wote ndio, lakini hao uliowachukua haujatii. Mungu anataka utii to the dot, anaangalia utii wako kwanza. Akamwambia utii ni bora kuliko dhabihu na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa maana yake nini? Usipotii maagizo ambayo Mungu ameachilia, Mungu anakuhesabu kama mchawi. Yaani wewe na aliyeua mtu hamna tofauti mbele za Mungu. Anasema utii ni bora kuliko dhabihu na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Sababu anaihesabu kama dhambi. Na uasi ni kwenda kinyume cha utaratibu ambao umewekwa na umepewa. Sasa piga mahesabu.
Mungu akikutazama anakuona kama mchawi, alafu unakuja mbele zake unasema naye. Ndio maana ni muhimu sana kila unapoingia kwenye maombi anza kwa toba, sababu huna uhakika vizuri utii wako umekaaje. Sikiliza, lazima ufike mahali ujifunze kutii maagizo, hata kama ni dogo, jifunze kulitii.
Amen.
Piga mahesabu. Mungu anamwambia Musa, chukua mwana kondoo, chukua mbuzi, chukua kondoo, mchinje, ukapake damu kwenye miimo na vizingiti vya milango. Wewe upaki. Imefika usiku, umelala. Ukilala, unaamka asubuhi unakuta wazaliwa wako wa kwanza, wanadamu na wanyama wote wamekufa. Unafanyaje? Utaanza kumwambia Mungu, mimi ni Mwisraeli ila tu nipitiwe na usingizi. Utaambia Mungu nipitiwe na usingizi. Sababu atakapoingia muharibu hata angalia ulipitiwa na usingizi au kupitiwa na usingizi, yeye atakutandika tu.